Kama Djigui Diarra alikuwa out of focus.
Hata focus.
Kivipi labda?
Kwa mimi, jinsi ambavyo nimemuona, jinsi ambavyo namfahamu Diarra.
Kwa sababu unajua kuna engo Kuna engo, kuna engo, kuna engo za golikipa.
Na jana hata nikimtazama.
Mimi hakuna goli lolote la Yanga Africans ambalo naweza kumlaumu golikipa. Hakuna. Ila sifia wapigaji,
Wafungaji wa mabao.
Wafungaji. Kwanza umeona tunavyozungumza kwamba wachezaji wa Yanga ni kama wamepoteza hali ya kujiamini kutokana na ile hali kubwa ya kujiamini. Nilizungumza jana, wewe kwa mfano unakunywa chai saa 1 asubuhi, kesho ikaja saa 4, kesho kutwa saa 5, maana yake automatically ipo siku unaikosa kabisa, unaanza kula chakula cha mchana. Na yale mazingira ukiyazoea inakuwa ni maisha yako ya nini? Ya kawaida. Sasa angalia Chikola wakati anaenda kushoot goli la kwanza. Unaona ile confidence ambayo yuko nayo? Amerelax, anamwangalia Diarra yuko wapi? Na I think ndio ile hapa bao.
Bila shaka.
Anachagua engo ya kufunga. Lakini angalia wachezaji wa Yanga nafasi kama hizo wanavyozipata. Anakuwa na vitu vingi. Amtafute Pacome ampe pasi, amtafute Max ampe pasi, ama ashuti, ama atoe nyuma pasi kwa nani, kwa Mudathiri, haya basi. Lakini mwangalie Chikola ni kwamba ni mtu ambaye amerelax, amefanya mazoezi kwa muda mrefu na anajua anaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo unaona yale mabao ya Tabora huwezi kumlaumu Diarra kwa sababu gani? Mchezaji ambaye amefunga mabao mawili na mwingine amefunga bao moja wamepiga katika engo ambazo wamejiandaa na wamejua kabisa mlinda mlango yuko wapi. Hii ni bao la pili hili. I think ni bao la pili.
Bao la pili, yeah.
Tazama. Yaani tayari mtu amejiandaa kama mimi nimemtazama Diarra yuko wapi napiga kwa hiyo mimi si, hakuna alama kwenye eneo la ulinzi kuanzia backline mpaka golikipa.
Kwa upande wako wewe, jana wamecheza vizuri walinzi wa Yanga?
Yaani kucheza vizuri ni kupi? Maana tunazungumzia kuna makosa yamefanyika. Magoli yote ambayo Yanga amefungwa makosa hajatokea kwenye eneo la ulinzi. Hakuna mpira ambaye Mwamnyeto amempa back, amempa mshambuliaji kwamba hili ni kama zawadi.
Tunazungumzia marking yao ilikuwa nzuri.
Kwa sababu ni counter attack. So counter attack ni umepoteza wewe mpira wakati unashambulia. Goli la kwanza lilikuwa hivyo hivyo. Goli la pili lilikuwa ni penalty. I think wamekosa penalty, wamekuja kuataki kwenye zile space wamefunga. Wote ambao Yanga wamefunga eneo la ushambuliaji limepoteza mipira na hawafanyi pressing ya kukaba tena, wamerelax. Kwa namba inapungua kwenye eneo la kukaba. Timu inakuja wanasogea kwa kasi, tumia nafasi.